Paka majini, tepeta lakini, tekeza majini, tingiza mashini, oi siamini.
Hey! Eh bana, inakuwa so amazing sana.
Nashukuru bro.
Oya bro, mambo vipi mazee?
Niko freshi.
Uko poa?
Mm.
Eh bana, mbona Gengetone? Mbona Gengetone? Yaani mbona unavumia Gengetone?
Okay, tuna do gengeton but na different tuna change cause hii stuff pia inaenda ikiisha.
Yeah man.
Kuna wale walikuwa na bado inaenda ikiisha.
Ndio Okay, bana wasikilizaji kwamba leo nimeweza kupatana na mjamaa. Ndio maana nimeamua nisimtaje jina kwanza.
Mm.
Ili aweze kutuambia like hii kitu inaisha au sio? Eh bana, wanakuitaje mazee?
Wananiita Pop, group yetu ni Quartz 109.
Mhm. Mhm.
Ya mimi ndo group leader.
Group leader. Ukiongelea like ni group mko wasanii wangapi?
Tuko wasanii wanne na kila mmoja wetu tuko kimoja tu, tulipata in a different way.
Mhm. Kimoja. Jamani.
So tumeamua tukuja as a group kama Quartz 109 tuweze kumake something.
Mhm.
Yeah, na tuko hapa kudu genge solo, tuko kudu vitu most yani unaona.
Mhm. Okay. Jamani, okay, Quartz 109 inamaanisha nini?
Quartz 109, Quartz ni ya saa, saa ile jina inakuanga kwa saa.
Jamani. Snare. Oh.
Yeah.
Okay. Na 109.
So 109 ni birthday ya beshte yetu moja alizaliwa saa 4 na dakika 9.
Yeah. All right.
So tuliamua tuweke quartz, meaning ya quartz inakuanga kwa saa.
Sa kwa saa kweli eh?
So according to sisi tukieka hapo tulikuwa tunajua tunatoa ngoma zetu according to masaa zetu zile inafaa.
Ah.
Yeah.
Eh.
Yeah.
Inakuwa fresh. Ah, nimekusikia hapo ukitaja like hii kitu inaisha. Hebu niambie, nani amesema Gengetone inaisha?
So according to venye tunaona hadi most of the people here outside wanaona hii stuff inaisha, si hata hao wenyewe wanaona as in imeimbwa, vitu zinaimbiwa ni drugs, madem, kuzungusha hizi matako au magali, unaona?
Mhm. Aha. Jamani.
So inaisha as in watu washaimbia kila kitu, unaona?
Jamani.
Bangi nini.
Mhm.
So imeisha tu, tuseme we need to change.
Inaisha. What if muamue kuimba gospel na beat ya Gengetone itaweza ama still itafanya isha? At least mrudie kwa Mungu, mwambie Mungu like okay, tulikosea fresh, tusamehe tena.
Okay, like sisi kwa 109 meaning yetu ya usanii, usanii ni mtu anadu anything, ikuwe gospel, ikuwe love song, ikuwe trap, ikuwe nini.
Ah. Jamani. Okay.
Gengeton, gospel tunaweza do vizuri, but sina beat ya gengeton cause kila kitu ina mpangilio yake.
Jamani. Kweli?
Yo, sasa ikifika ni mambo ya gospel, we are good in it.
So like maybe tunaweza tarajia gospel hivi karibuni because we mwenyewe umeconfirm kona Gengetone inaisha. So like the next project labda mtakuwa mnaimba kuhusu madem, kuhusu madrugs, kuhusu nini?
Okay, mafans wangu hapa nje kitu naweza waambia ni we expect more from us.
Jamani.
Si tutazi launch, tuta launch gospel, tuta launch anything. Unajua, hauwezi ambia tu fan project yako ya kesho. Ni kitu inafaa kuwa surprise. So akuwe yeye anangoja, akiexpect ni gengeton, akiexpect ni gospel, unapata uliangusha love song.
Ah, okay. Jamani. Okay, turudi kwa wenzako watatu, mlipatana vipi?
Okay, tulikuwa tunacheza football kwa grao.
Jamani.
Mmoja alikuwa na do macro. Mmoja nimelelewa naye, tumelelewa maboy wawili kutoka tukiwa wadogo.
Okay. Kulelewa like kuishi pamoja ama kuishi mtaa moja?
Tumegrow kuishi pamoja, kuishi mtaani moja, mtaa moja, tukagrow pamoja, tukacheza futa pamoja.
Au mtaa moja, okay.
Kila mtu akahama in a different place, wakahamia Utawala, nikahamia place ingine inaitwa Umoja 3.
Mm.
So tukiwa hapo Umoja 3, wakati mi ni mgeni hiyo area, tukipiga practice practice, tukameet na warasta wawili, moja anaitwa Marcelo, moja anaitwa Hamis. Wakati waliona tuko na hii kitu na wako nayo, like wasanii, tukaamua tujenge kitu. Ndio unaona hii wave ya genge ilikuwa, na pia sisi we are good in it, tukajenga something, hivyo ndo tulimeet.
Jamani. Alright. Sasa na huyo mwingine?
Huyo mwenye tulilelewa na yeye, huyo ni jamaa anakuanga available sana. Yeah, ni family friend wa wazazi wangu.
Okay.
Anaweza kama alale home. Yeah, vitu kama hizo. So ndo Kuwa hard hata wakihamia mbali ati tukaachana.
Naam. Inakuwa vibaya sana. Okay, na mbona hujakuja nao?
Okay, wako busy nao kiasi, kila mtu ako na shughuli, but ndio tuseme hii si shughuli ya maana, ni shughuli ya maana, but hapa nje riziki lazima utafute, unaona?
Okay. Kweli kweli. Jamani. Kweli kweli jamani.
Kuna wana vitu most zinawakalia, then si unaona COVID venye pia ilitufanya kila msanii imeweza kutuumiza pande yetu, pande ya wazazi pia, so inakuwa hard, but tunajua tutarecover.
Jamani. Kweli. Jamani. Jamani.
Hii ni mwaka yetu.
Eh bana, tunaongea naye representative wa Quartz 109. Najua ameweza kuchekesha hapo kiasi sababu majina kidogo yametuchanganya, lakini da tumeelewa, au sio? Inakuwa so amazing. So nataka tuchukue break fupi bro. Tukirudi I think tuendelee na makamuzi, au sio? Inakuwa so amazing sana, au sio? Alright, tunakuacha na ngoma yao ambayo inaitwa Seti. Inaitwa Seti ambayo mmeshirikisha pale Rich Ace.
Si.
Alafu tukirudi tutakuwa tunaiongelea kidogo, alafu tuendelee na shughuli nzima, au sio?
Na siwezi pinga pafa design shajipin na kimoja kia warasta ka kwanza ntajikil munipate paradise ati mindo pin pin toka pale Vela City story story come story na wapea tam ati once upon a time ina rude kwenda high nilipatana na hell kwa moto ishalile ni well niko well niko fiti marafiki seti pedi dudu tuchome shada boko kijani bana siwezi gonga jeve inje bana dunga wedha rangi mulika nyuma kama dhudha.
Inakuwa so amazing rangi.
Manze.
Oya bro, bana, muziki kama huu like inawachukua muda gani kuichora ikamilike?
Okay, kitu inakuanga difficult sana inakuanga hook, chorus. Chorus ndio inaweza chukua tuseme siku 2, ndio ikamilishe ikuwe full.
Yeah man.
Ukiwa na makosa bado unatoa.
Unatoa ya.
Yeah.
Oh, okay, so let's say nyinyi kama nyinyi like ni song gani labda mmewahi kwa muda mfupi sana?
Okay, ya kwanza inaitwa Seti.
Hii seti hii moja, Mlifanya like masaa mangapi ama siku ngapi?
Okay, ilituchukua muda, tulikuwa tunapanga kurecord, tunaweza sema kesho kesho, but itafika hiyo kesho. Inakuwa tu tunasema hiyo ni wimbo ishakuwa lullaby.
Kesho ya fundi hiyo.
So
Yeah man.
haifiki.
Okay, so labda kwa wasikilizaji wangu yani wakitaka kuonana labda kupatana na Quartz 109, mnapatana nyinyi wapi? Like najua kuna njia mingi za kupatana, mnaweza patana face to face. So wewe ndio sema ile njia rahisi, like mashabiki wanaweza kupata yani.
Okay, mashabiki wangu most of them tupatana nao through tunakuanga na group kwa WhatsApp, tupatana nao, tuna communicate tukiwa na project tunaituma hapo, wanatuelezea pia venye iko.
Yeah man. Yeah man.
So ngoma ukitoa lazima ushare watu wasikie, watu wa group yako, mafans wako ndio wataweza kueleza iko aje. Then si to get different ideas from different people. So hapo ndo tunawatumia, tuna yani tuseme WhatsApp group. Yeah, hivyo tu.
Alright, na kwa so amazing sana. So labda maneno yako ya mwisho kwa niaba ya wenzako.
Okay, mafans wangu naweza waambia wengi wenye wana talent kama yangu, naweza waambia vitu tu tatu. Ah, si tatu, ni nne.
Nne, okay.
Practice, practice, practice. It's never too late.
Alright, unaambiwa fanya zoezi, fanya zoezi, fanya zoezi. Mwanangu hujachelewa, au sio? Na kwa so amazing. Sasa bro, nimeshukuru sana kwa muda wako, nimeshukuru sana umeweza kutembea all the way mpaka huku Tonzi Radio. Bana, inakuwa yani nikikuona inakuwa vizuri sana mazee.
Nashukuru.
Nashukuru. Bana, ukifika wasalimie wenzako, waambie labda next time Mungu akipenda basi mje pamoja hivi. Alafu itakuwa mmefanya kazi nzuri sana, au sio?
Ndio.
Bana, till next time. Bana, tukutane siku ya kesho tena ambayo tutakuwa tunakuja hewani, lakini meantime nawacha na mziki sio katisha, so inakuwa utaenjoy sana mziki from now until kesho mida ya saa 1 asubuhi ambayo tena tutakuwa na show kubwa sana. Alafu mida ya kesho pia ikifika saa 4 kuna tena bonge la show. Alafu muda kama huu hapa saa 10 bana inakuwa siku yake, au sio? Bana, still next time nashukuru sana. Mimi ni wako Wandiga, nimekuwa na wewe from morning Tukipiga piga break hapo fupi fupi, au sio? Until next time, lakini ukumbuke kwamba wiki ijayo bana utapenda Tonzi, au sio? Kwa sababu kuna madada fresh wawili pale watakuwa wanakupeperushia show. Like I said, utapenda. So keep it Tonzi Radio. Nashukuru sana kwa muda wako, nashukuru sana kwa Mwenyezi Mungu kwa kupea anaitwa data bundles, ama we kama unatumia wifi inakuwa vizuri sana, au sio? Bana, tunane kesho, Mwenyezi Mungu awalinde. Labda ya mwisho kutoka kwako bro.
Nasema thanks sana kutuwatch, na mkitaka kuniget YouTube ni Quartz 109, napatikana hapo, muonekaniwe majaliwa.
Yeah man. Yeah man. Okay, labda mtu labda hawezi andika hizo quotes, unaweza mwambia labda in letters ndio aweze kuinyaka.
Okay, ukisearch hadi 109 itakuletea Quartz 109.
Quartz 109.
Yeah.
Bwana anasema quartz. Nikikumbuka hiyo 109 bwana, da jamaa anajua mpaka time yake ya kuzaliwa. Eh bwana, see you tomorrow guys. I love you so much.